Sasa habari ya masiku.
Salama aki, labda yako umenipotelea.
Siku hizi mi niko tu, ni kazi tu imenifunga.
Aki.
Nimekuwa job, hakuna off. Nimekuwa tu visirani kazini, nikakuwa visirani, nikakuwa visirani, nikawaambia hapa mpaka mimi nipate off. Nitaka kwenda kuona watoto, ndio wakanipatia off leo.
Lakini unajua siku hizi kazi yake inakupeleka poa.
Kweli?
Uko supu aki, surely umejaa.
Wacha.
Sisi wani tunaishaisha tu tukiisha, hata mashida zetu ni mingi huko hata tusemangi.
Akisema tu nikutafutie kazi. Huko kazi ziko nje. Ziko hivi. Hujai niambie unataka kazi.
Kama Mungu anasikianga maombi, basi atanijibu leo.
Aki nitakutafutia job. Wa, hii maneno ya kuteseka teseka hii ah.
Hii maisha imekuwa ngumu, mara wanaume wanasumbua, leo kelele, kesho kelele, ni vita usiku na mchana.
Eh?
Kuitisha chakula kwa meza shida, watoto school fees imekuwa shida. Magonjwa ndio hiyo, hata sijui ni kurogwa ni rogwa nini, hata sielewi mimi mwenyewe.
Au maybe inafaa tena unaangalia kwa Mungu. Si ati unakaa tu hivi wewe ati Mungu atakuja kukuokoa, hapana. Tena unaangalia kwa Mungu.
Unaona tu ile kwamba mimi nimeomba, hata wacha tu. Nimezunguka maombi, nimejiombea mwenyewe. Lakini kila mhubiri anakuambia leo, anakuambia kesho, mambo ni ile ile.
Ah.
Hakuna tofauti. Mwanaume ndio yeye ni ulevi, yani ni ukahaba, unachukua nguo unaosha unapata tu ndani mwa uchafu, yani hata sielewi mimi nimechoka na hii maisha.
Kwani alianza lini?
Hii ujinga alikuwa anajificha, alikuwa anajificha, akafika mahali wakati alianza kulewa kupitilia, akaanza tu sasa kuonyesha hadharani ujinga yake tu.
Mimi maombi nimeningoja Susi. Maombi nikitoka saa zingine kama nimejamu kazini nataka kwenda off, mpaka nipitie maombi.
Kwani waombaji wako ni kabila gani? Wanatoka wapi?
Ni hao tu wa Kenya tu, lakini hao wako na power, wako na power. Wakikuombea mambo yako itakuwa tu hivi.
Uko na uhakika?
Wakika, niko na uhakika hao wanaomba hata kama umefungwa mahali, haki itafunguka. Jesi itafunguka.
Haki wewe umebarikiwa, haki shali umebadilika, ona tu.
Si unaona? Ona, ona vile nimeng'ara.
Kai.
Ona nimeng'ara. Unaona?
Yaani ni kung'aa tu surely.
Hey, maombi.
Sisi tu ay, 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 ay.
Maombi nimeningoja.
Enyewe Mungu anajibu maombi yake, maombi ya watu wake.
Unakumbuka zile miaka zingine zilikuwanga mkonde kabisa. Nikasema sitawacha.
Hati mtu hawezi amini kama ni wewe haki. Ona sisi wenye tunaendelea tunadhoofika tu usiku na mchana.
Alafu nikuulize, unaweza kubali nikupeleke kwa maombi ama niweza kuwapigia simu wakuje wakuombee?
Sasa unajua mimi ningependelea kama wangekuja kuniombea kwa hii nyumba, at least kama kuna pepo inakaa hapa ndani wakemee isonge, kwa sababu huyu mwanaume walai mimi sioni.
Huyu alifungwa, si kitu ingine. Huyu alifungwa
Na anaweza badilika.
tena vizuri sana. Kwa siku mbili amekuwa nyororo sana.
Aache pombe, aache ukahaba, aache hii mambo yake umang'ana wa kila mwanamke tu, yani yeye bora tu ameona.
Atakuwa laini mzuri na utamsifia na maisha yenu itakuwa sawa.
Aish. Hawa waombaji wako wako pande gani? Wako hii Nairobi hapa karibu ama lazima mitaa ya mbali?
Wako Ruai, but nikiwapigia simu watafika.
Basi si unifanyia connection yake, mimi naumia, hata watoto naona hawaendi shule, wako tu. Hawaendi shule.
Sasa huyu mkubwa kwa darasa ngapi?
Huyu mmoja ako class 4 na huyu mwenye amevaa red ndio ako PP2.
Sasa una survive aje?
Yaani hata kibarua cha kufulia mtu peke yake imekuwa ngumu. Watoto wangu wanahangaika.
Hii paka
Abisha kwa jirani mwenye amepika chakula, maybe kama kuna mtoto huko ampe kidogo akule hivyo hivyo. Akienda shule mwalimu akiona kama amemfukuza wiki mzima ameshinda nyumbani, sasa ile wiki nyingine akienda shule mwalimu hata anaogopa kumfukuza juu anajua hata akimtuma nyumbani atakaa tuko bado hatarudi na pesa. Na mwanaume anafanya kazi, analipwa, kila siku anakuja kwa nyumba amelewa.
wacha niwapigie simu. Wacha niwapigie simu.
Jaribu tuone kama Mungu yenyewe, unaona kama Mungu anajibu maombi. Tuone kama atajibu hii ya kwangu.
Mambo yako itakuwa sawa, sawa, sawa. Hello pastor. Niko na shida, sijui kama utanisaidia. Niko na rafiki yangu anateseka. Anateseka. Bwanake ni mlevi, hata shughuliki kwa nyumba, watoto ukiangalia watoto wamechakaa, hata shule waendi.
Ndio nilikuwa nauliza mnaweza kuja leo before jioni. Chukueni, mkichukua pikipiki nitawalipa pikipiki. Sasa mkitoka tu town, chukueni njia ya kukuja Kangemi. Mkifika Kangemi tena mnipigie simu, mteremke kabisa. Nitawachukua hapo kwa gate. Siko mbali. Sawa, sawa, sawa.
Wamesema aje?
Wanakuja.
Ayayayaya. Haki Mungu alikuleta hapa kwangu leo si ni mzuri surely.
Wanakuja. Mimi king'aa hivi ni maombi.
Sasa unaona Flo, kitu nitafanya, acha nikimbie choo, nijisaidie kidogo narudi. Ndio tuone hao watu tutaenda kwa hao waombaji tutaenda kuwachukua ama uta connect aje nao juu ni kama wakati tumewambia pande pikipiki, pikipiki na kuanga faster.
Sawa.
Ni sawa sawa.
Sawa.
Brownie, hebu tuende nje kidogo, naenda kujisaidia. Twende mcheze kidogo. Baiden, twende baba. Wamekupigia simu tena?
Wamenipigia wanasema wako nje
Washafika hapo kwa barabara?
kwa barabara.
Basi sungeenda haraka uende wachukue kwa sababu wasipotee sana.
Sawa. Asante.
Salama.
Kwa salama. Sasa
Umefanya kama kawaida?
nimefanya kama kawaida.
Umeweka wapi na wapi?
Nimeweka kwa kitanda, nikaweka kwa kiti, nikakuja nikaweka hapa nje kwa mtungi.
Uko chonjo, uko chonjo.
Niko chonjo.
Uko sawa. Kama mambo ushamaliza. Kama mambo ushamaliza uko sawa.
Yes. Wa.
Pite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Unapozuru wengi. Yesu, Yesu, usini
Yesu, Yesu, naomba Yesu, naomba usinipite
unapozuru wengine, usinipite.
unapozuru wengine, usinipite.
Hura kisa neba, hura kisa neba.
Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale, nisamehewe.
Oh mama, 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 mama. Hura kisa neba, hura kisa neba, hura kisa neba. Hura kisa neba. Jesus, Jesus, onto mountain, Jesus, mountain, Zion, mountain, Zion, mountain, Zion, Jesus, Jesus, Jesus.
Yesu, Yesu, naomba usinipite.
Send the blood of Jesus, send the blood of Jesus. Oh God, oh God, glorify, glorify.
Unapozuru wengine, usinipite.
Glorify, Father, glorify, Father, glorify.
I see something, I see something. Naona kitu.
Ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Naona kitu mama, naona kitu mama. Risto rika pataka tarataka kata kata patakata.
Cha kutumaini sina
Risto kapara tiki kapara tia boketere bwaja.
Ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Shandara bakatare roda kapara yo tarbo bataba batara batara.
kwake Yesu nasimama.
Wachoranga na batiro wachirbo kando bara.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Riswa! Riswa! Mama naona kitu, mama naona kitu.
Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Naona kitu, naona kitu mama, naona kitu. Mama, nisema ya kwamba ni kwa vile tumefika hapa.
Remove it, remove.
Mama, mama, kuna kitu.
Oh yes. Yeah.
Rafiki zako ni kama wamekuandama katika maisha mama.
Yeah.
Hura kisa reba, hura kisa reba, hura kisa reba.
Oh, sh.
Hura kisa reba, ba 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 ba. Oh ba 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 ba.
Oh yeah.
Mama, mahali unalala, mahali unakaa, mama, mahali unaingilia, kuna madawa zimetegwa hapo mama, uweze kuangamia wewe na bwana yako.
Oh, oh yes.
Mama, kila siku si mnakosana kwa hii nyumba.
Oh,
Mama, kila siku si mnakosana kwa hii nyumba.
Inafanyika
Mama, mahali mnalala, mahali mnalala kuna kitu mama.
oh
Mama, kuna kitu.
Kwa jina la Yesu.
yes.
Mama, kuna kitu.
katika jina la Yesu,
Thank God.
Mama, kuna kitu.
Thank
Kwa jina la
Tunataka
God.
Yesu.
kukemea hiyo mambo yote katika jina la Yesu,
ipate
Shindwe.
ipate kushindwa, ipate kushindwa, ipate kushindwa.
kushindwa, ipate kushindwa, ipate kushindwa, ipate.
Jina la Yesu.
Mama, upate kukomboka. Mama, upate kukomboka.
Amen.
Wacha tuingie katika kazi ya Bwana ya kutoa hizi madawa zote, ya kutoa hizi madawa zote, ya kutoa hizi madawa zote, ya
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
kutoa hizi madawa zote. Tiko
Amen.
Amen.
nifata nyuma yangu
Yes.
Amen.
unipate nguvu, tiko nipata, tiko nifata nyuma yangu.
Yes.
Hizi madawa hizi, kuna
Amen.
Jina la Yesu.
madawa hapa, kuna
Amen.
Jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
madawa hapa, kuna madawa hapa, kuna madawa hapa. Oh, nyota inanionyesha ya kwamba kuna madawa. Mount Jesus, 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 Jesus,
Katika jina la Yesu.
Oh yes.
Jesus, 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 Jesus.
Katika jina la Yesu.
Fire!
Fire!
Fire.
Fire!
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 Fire! Fire! Fire! Fire! Fire!
Jina la Yesu.
Fire! Fire!
Fire, fire.
Tiko
Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
niweka kwa mfuko hizi vitu tutaenda kuchomea mbele.
Jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Fire! Fire!
Katika jina la Yesu.
Fire! Nyingine fire!
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nyingine fire!
Katika jina la Yesu.
Nyingine fire!
Jina la Yesu.
Nyingine fire!
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu!
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu!
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu!
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu! Fire! Fire! Tiko niweka katika mfuko. Tena kuchomea mbele. Tiko hapo nje mama, hapo nje umetegwa madawa ya kila bwanako akitoka kazi
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
asipate kazi.
Kwa jina la Yesu.
Mama, umetegwa hapo nje kila saa, ukitoka hapo
Ipate kushindwa.
Kwa jina la Yesu.
nje usionekane kitu mbele ya watu.
Ipate kushindwa.
Mama, umetegwa hapo nje, watoto hata kwenda shule ni shida.
Katika jina la Yesu. Ipate kushindwa. Ipate kushindwa.
Mama, umetegwa hapo nje, hata kupata kazi imekuwa ni shida.
Ipate kushindwa. Ipate kushindwa.
Katika jina la Yesu ipate kushindwa.
Ipate kushindwa. Ipate kushindwa.
Katika jina la Yesu ipate kushindwa.
Ipate kushindwa.
Tiko nikaa nyuma yangu nipate kupata nguvu ya kutoa hizo dawa zote.
Jina la Yesu.
Amen, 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 amen.
Oh.
Ah, mama, mama umetegwa hapo nje mama. Mama umetegwa hapo nje. Kazi kupatikana kwa hii nyumba imekuwa shida. Watoto kusoma katika hii nyumba imekuwa shida. Mama umetegwa kila kitu, kila jambo, kwa kila jambo mama. Mama, hapa kuna dawa. Hapa kuna dawa mama. Mama, jina la Yesu tutapata kukomboa. Jina la Yesu tutapata kukomboa.
Komboa Yesu. Komboa Yesu.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Fire! Fire! Shiko niweka hii dawa katika mfuko, tutaenda kuchomea mbele.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu tumepata kukomboa.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu tumepata kukomboa.
Jina la Yesu.
Amen.
Mama, turudi ndani tuweze kukuombea mama.
Yeah.
Mama, turudi ndani tuweze kukuombea mama.
Amen.
Usinipite Mwokozi.
Ine usinipite Yesu, Yesu,
Ine usinipite
Naomba
Piga magoti nipate kuombea mama.
usinipite
Piga magoti nipate kuombea mama. Piga magoti.
unapozuru wengine, usinipite.
Piga magoti mama. Piga magoti mama. Tuamini na tuombe. Tuamini na tuombe. Baba, tunakuja mbele yako Baba. Tunaweza kuwa wanadamu wanatuandama kwa kila jambo hapa ndani ya nyumba, mama apate kuponya.
Ndio Yesu.
Baba, komboa hii nyumba katika matatizo yote inayopitia.
Komboa Yesu.
Baba, dawa tulizotoa hapa, waovu wenye wanaleta hizi dawa kwa hii nyumba Baba, wapate kufungwa na damu ya Yesu Kristo, asiweze kuleta tena dawa katika nyumba, ipate kushindwa. Riswa, riswa, riswa.
Shindwa Yesu. Riswa. Riswa.
Mama, simama, umepata kuponyeka.
Amen.
Amen. Asante.
Asante Yesu. Pastor, mimi nimeshukuru Ile maombi mmeniombea kwa leo, nimeona hata yenyewe nguvu za Mungu zimeshuka kwa hii nyumba, hata mwili wangu at least naona tofauti iko.
Okay.
Kwa sasa acha niangalie tu fare ya kwenda, alafu tutajua itakuwa aje.
Sasa
Hii ni sadaka tu kama fare, lakini sadaka yenu kwa kazi ambayo mmefanya kama watumishi wa Mungu, nitaomba namba ya simu nipate kuwekea kidogo ambacho niko nacho. 11,000 tu kwa sasa, lakini maneno ikiendelea kuwa mzuri mingi tutakula pamoja. Ni neema tu.
07
Yes.
17 10
17 10
78
78
82.
82.
Hiyo ndo namba yangu.
Majina yako kamili ni PMJ Mchirimani.
Naitwa PMJ Masheti.
Imefika, imefika, imefika.
Tumeshukuru.
Asante, asante, asante.
Mungu akubariki, azidi kubariki kwenye hii nyumba na ashuke na baraka zaidi.
Mungu azidi kubariki, neema na iwe nanyi.
Amen.
Asanteni.
Tumeshukuru kabisa.
Haya, hiyo tumeshukuru,
Msipotelee huko.
Sawa.
tutakuja.
Eh.
Mtuweke kwa maombi bado.
Okay.
Sawa. Kwani madawa zinakwanga tu kwa hii nyumba? Mimi naishi kwa madawa, nalala kwa madawa, naruka kwa madawa, watoto wangu wanakaa kwa madawa.
Nilikuambia. Madawa.
Kwani zinaletwa na nini?
Nilikuambia hawa pasta wanaomba.
Na kwa unajua basi ni kama wako na kibali.
Wanaomba.
Kwa maana walijuaje tu madawa iko pale na ni wageni kwa hii nyumba.
Na hii nyumba si unapanguzanga, hii nyumba si unapanga?
Hii nyumba napanga kila siku. Kwanza hii kitanda nimetandika leo asubuhi, nimeamka nikatandika, hakuna chochote niliona.
Si wamepata? Si wamepata?
Yenyewe Mungu apewe sifa.
Nakwambianga. He. Sasa utaendelea na maombi, sister yangu.
Mungu apewe sifa.
Maombi, usiache maombi kabisa, usiache maombi. Bwana yako mahali penye yako atakuja akiwa sawa. Pombe ameacha, ukahaba ameacha, kila kitu ameacha.
Kila kitu imebadilika. Hata mimi nimeona kuna tofauti kwa mwili yangu.
Imebadilika.
Wakati wametoa hizo madawa nimeona yenyewe neema imeshuka.